Asante.
Labda wewe ni naibu kiranja walio wengi bungeni, ili mwananchi aelewe zaidi pale bungeni, mheshimiwa, kazi yako ni ipi haswa wakati huu tumeona mvutano kati ya pande ya serikali na upinzani, lakini jukumu lako pale bungeni ni lipi? Kwa sababu unavaa kofia nyingi, wewe ni women rep wa Marsabit, wewe vile vile pia ni deputy chief whip.
Yeah. Pengine ningetaka tu kukuambia kwa sababu roles ya women rep watu wote wanafahamu, na mainly ni kushughulika kule kwa ground na kurepresent wamama at the national level. Lakini hii ya deputy chief whip ndio pengine watu wengi hawajui. Kuna mtu aliniuliza wakati ule president alitangaza, aliniambia, "Na wewe sasa ni chief wa wapi?"
Alikuuliza wewe ni chifu wa wapi? Ungemwambia ni chifu wa Marsabit.
Nikamwambia mimi ni chief wa bungeni. Hapana, chief wa bungeni kule bungeni.
Ndio. Ehe.
Kamwambia mimi ni assistant chief wa kule bungeni. Na kwa hivyo watu wengi hawafahamu, lakini deputy chief whip kazi yake in general, hata whip, kazi ya whips ni ku make sure ya kwamba tunakuwa na quorums ya watu ambao wanaingia kwa bunge na kufanya debate, hiyo majadiliano, na pia ku make sure that wakati wa kupiga kura sisi tuko chonjo kabisa kila wakati. Na kwa hivyo kazi yangu kuu ni ku make sure, unajua wabunge wanapenda mastarehe na kukaa na kuongea na kukaa up na mambo mengi, na saa zingine wanakaa tu wakikunywa chai, wakikula snacks ama wakijienjoy mahali kule bungeni.
Ndio.
Basi mimi niko na ruhusa ya kuingia mahali popote na kutoa mbunge yoyote. Na nikikuja tu watu wanasema tuko hivyo, tuko loyal, na haikui ngumu sana kwa sababu watu wanajua roles zao, na hata kama wanachukua hiyo time, wakiona whip akikuja, hata kabla hujawaongelesha watu wanaamka tu wanaenda, na hiyo ni nzuri sana.
Ndio. Aha.
Lakini kuna wakati mwingine pengine kama watu wengi wamesafiri, kama pengine kuna committee meetings nyingi, tunakuwa na shida ya kupata quorum, haswa Wednesday morning, na hiyo ndo wakati sasa nina make sure nimepiga mahesabu vizuri, tukiwa na chief whip ambao ni Osoro, tukisaidiana tunapiga mahesabu haraka haraka, tunajua ni wapi tunatoa watu. Hata kama kuna watu wako kwa committee, tunaenda kuwatoa hapo, tupate quorum kwanza, tupitishe yale ambayo tunataka, alafu tunawa release. Kwa hivyo kazi yangu kuu ni ku make sure tumepata quorum na pia kufahamisha watu kwa paper ya tuseme sasa kama ni Tuesday, agenda yetu ya siku hiyo ni nini, na kama kuna watu wanahitaji kufahamishwa kidogo, tunahitaji kuwafahamisha.
Naam.
Hata mambo ya voting tunafaa kuambia watu vile tunataka watu wa vote, kwa sababu mara zingine ni sisi ndio tunawaambia wapige yes ama no, na kwa hivyo tukiwaambia ndio wanapiga hivyo.
No, naam.
Na kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu members of parliament pia wamekuwa very cooperative, na hivi sasa tumeendesha mambo ya serikali vizuri.
Shikilia hapo hapo mheshimiwa, umeeleza vizuri sana majukumu yako kama